Baada ya Stars kuahidiwa zawadi Kenya Kenya na mashirika na watu tofauti, hii leo ilikuwa ni zamu ya mashirika na watu binafsi kutimiza ahadi zao.
Yes, give a round of applause.
Kampuni ya bahati nasibu SportPesa iliwatunuku vijana wa kocha Paul Put na shilingi milioni 3 kama ilivyoahidi na kusisitiza kuendelea kuipa ufadhili timu ya taifa ili kuhakikisha imefuzu kushiriki kombe la bara Afrika mwaka 2019 na kombe la dunia mwaka 2022.
We now can start bragging about winning. I remember when we talked about the AFCON is when we had promised, I talked to Nick, I said, if we win any of the matches as SportPesa and as partners, we will have a reward for the players. But then we sat again with Nick and said, you know what, for this tournament, also let's give them something small, which is something we agreed on, and we're going to give something small to the players today.
Then let's give a round of applause.
Duka kuu la Tuskys halikuachwa nyuma, kwani lilikabidhi timu ya taifa hundi ya shilingi 370,000. Mkurugenzi mkuu wa Tuskys Dan Githua aliipa sifa si haba Stars kwa matokeo mema na akaeleza nia Tuskys kushirikiana na shirikisho la soka nchini FKF kuimarisha soka.
In a few minutes, perhaps hours, a few guys, less than 40, to be able to put a smile that unites everyone who is Kenyan is something very, very commendable. And we said we will want to be part of that. We will want to celebrate with you guys, and we will want to start a journey with Harambee Stars this Christmas again. We want to start a journey, and who knows what we can do for sports in this country.
Stars iliwahi taji la saba la CECAFA bila kupoteza mechi, huku mchezaji nyota Patrick Matasi akifungwa mabao mawili pekee, jambo ambalo wengi wamesifia sana. Kocha Paul Put aliwashukuru wachezaji wake kwa kuwapa ushindi zaidi ya mashabiki 10,000 waliojitokeza katika uga wa Kenyatta mjini Machakos. Aidha, alieleza haja ya wadhamini, mashabiki na washikadau wa soka nchini kujitokeza na kuiunga mkono timu ya taifa.
From our players.
And I'm telling you, and I'm asking you, and I told the president, we need everybody on board. Because football is detail. And detail make the difference. So football is hard work. We need the fans, we need the sponsors, and CEO, thank you very much for your support. I appreciate it, and I wish and I hope that we'll continue to do this job.
Stars hapo jana ilitunukiwa shilingi milioni 1.5 na CECAFA, huku gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua na mwenzake wa Nairobi Mike Sonko wakiongeza shilingi milioni 2. Naibu Rais William Ruto aliahidi Harambee Stars shilingi milioni 5 na ametarajiwa kuitunuku hapo kesho. Peter Mohora, KUTV Michezo.